Tatizo la usafiri limekuwa kero kwa wenyeji wa miji ya Kajiado na Kitengela ambao wanalalamikia msongamano mkubwa wa magari. Msongamano huo walazimu abiria kuwa njiani kwa muda mrefu kabla ya kufika kazini. Mwanahabari wetu Makori Ongechi alizuru miji hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida mji wa Rongai hushuhudia shughuli chungu nzima mchana kutwa. Wenyeji katika mji huu sawa na ule wa Kitengela huzama katika shughuli za kutafuta riziki, wakijibana kwa biashara na kazi nyinginezo, alimradi mwisho wa siku wapate cha kutia mdomoni. Kuna wale ambao pengine hulemewa na makali ya maisha na kukata shauri ya kupumzika kando ya barabara. Aidha, idadi ya watu katika miji hii inazidi kuongezeka kila kuchao. Miongoni mwa wakazi ni maelfu ya wale wanaofanya kazi katika jiji la Nairobi na ambao kila siku hutumia barabara kuu ya Rongai Nairobi na ile ya Namanga Nairobi. Changamoto kubwa zaidi ya wenyeji wa kaunti ya Kajiado na hasa katika miji ya Kitengela na hapa Rongai ni usafiri. Wengi wanasema kwamba wanalazimika kurauka mapema na pengine kuchukua zaidi ya masaa 3 wakiwa njiani kuelekea mjini Nairobi.
Natoka hapa kitu saa 12, kama kwenda tao nafika hata saa 5 kwa sababu ya jamu.
Kutoka Rongai mpaka Tao unaweza kaa malisali 3 mpaka Tao.
Kama unataka kucatch up kwenda town mapema, you'll have to wake up early in the morning. If you want to report at work maybe kama ni 8 a.m., you have to wake up at 4.
Na iwapo mtu atakata kauli ya kutumia bodaboda asije akapigwa kalamu kwa kuchelewa kazini, basi watu kama hao hawana budi ila kukumbana na gharama kubwa ya usafiri. Wamiliki wa bodaboda hutumia fursa hiyo kuvuna vya kutosha. Si hoja iwapo mshahara ni wa kiwango cha chini au la.
Kutoka hapa mpaka town inachukua kama 1000 ama 800 pia.
Ukishika mtu kutoka town, kama unamwambia naona na kurudi, unamwambia 15 kwenda na kurudi. Nayo naona iko cheap juu kusema karia jamu hapa, hata unaweza kumbeba umfikishe baka town arudi na ile gari uacha kwa jamu bado iko.
Joseph Kihika ni naibu mwenyekiti wa kampuni ya usafiri ya Rembo yenye matatu zaidi ya 150 zinazowabeba abiria kutoka mjini Kitengela hadi Railways jijini Nairobi. Anatoa sababu tofauti anazosema zimechangia kuwepo kwa msongamano unaoshuhudiwa katika barabara hizi.
Na sana sana ile inaleta ile traffic jam. Kuna gari ambazo zimetoka pande ya Eastern, Embakasi na hiyo magari zingine za kutoka airport, mahali zinaenda kuingiana na zile gari ziko kwa Mombasa Road. Unakuta wakati mwingine hakuna polisi pale ana control. So hizi gari ni lazima zinajicontrol zenyewe. Watu huwa wanafungiana, na katika hiyo hali, kwa sababu zenye ziko kutoka pande ile nyingi si zile zinatumia daraja ambayo iko pale Cabanas. So zinakuja mpaka hapa juu, zinaungana na zile zinatoka airport kuingia hapo. Sasa jamu gari zinaanza kufungiana kutoka mahali pale.
Mbali na usafiri wa barabara ambao unaonekana kukwamisha shughuli, kuna reli isiyotumika kwa sababu magari ya moshi yanayopita hapa hayana vituo vya abiria. Wenyeji wanaomba barabara zipanuliwe au hata steji ya reli kuundwa ili angaa msongamano na changamoto ya usafiri viweze kukabiliwa kikamilifu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen katika kaunti ya Kajiado.